Valentine month kwa Hamisa Mobetto huenda ikawa imeanza vizuri zaidi baada ya yeye kuweza kushare some pics kwenye Snapchat story yake kwenye mtandao wake huo, akionyesha ishara ya kupokewa maua ambayo imeambatana na zawadi ya fedha halali za Tanzania shilingi 10,000 10,000. Huu umekuwa ni mtindo maarufu sana kwa sasa wa kupamba, yani yale maua then yanapambwa na kiwango fulani cha fedha katika kunogesha tu pengine ule ubora wa kwenda kumzawadia mtu ama vinginevyo. Sasa Hamisa ameanza mwezi Februari vizuri zaidi, na watu wengine wanasema Valentine yake imeanza vizuri zaidi upande wa Hamisa Mobetto baada ya kuonyesha some videos zenye ishara ya kwamba huenda mpenzi wake wa karibu basi atakuwa amemzawadia kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat. Kwenye Snapchat stories kwenye mtandao wake Hamisa ameweka ishara ya zawadi, then akasema the sweetest. Na ukiangalia hapo kama kuna kitabu hivi, The Secret to Love, Health and Money. Inawezekana ikawa ni siri ya upendo, afya pamoja na fedha, kwa maana ya hela, namna ambavyo hivi vitu vinaongea katika lugha moja. So baada ya kuweza kushare hicho kitabu kwenye Insta, kwenye Snapchat story yake, Hamisa kuishia hapo, anasikika akimshukuru pia bebi wake kutokana na kuweza kumpa hizo zawadi ambazo yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia kwenye Snapchat story yake. So baada ya hiyo Hamisa akaenda akaandika, anasema Mariam mpenzi tuonyeshe kwako, then akaweka emoji ya ishara fulani hivi kama mdada amevaa kofia fulani hivi na ameficha sura yake. Baada ya hapo, hiyo ni tag yake ya pili inaonyesha pia akiwa katika jiji la raha na karaha la Dar es Salaam akiendelea kufurahia pia zaidi maisha yake. So kuna hiyo videos ambayo inaonyesha ishara ya maua ambayo imeambatana na fedha shilingi 10,000 10,000. Kuna hela nyingi za kutosha hapo ambazo zimewekwa kwenye muundo wa ishara ya kopa fulani hivi ambayo linabeba ishara ya upendo kwenye Snapchat story yake. Unaona? You see? Mzigo kwa maana ya fedha hizo ambazo zimezungushiwa hapo kwenye Snapchat story ya Hamisa Mobetto. So kama haitoshi, anasema lunch or dinner. Yaani katika ile zawadi yenye ishara ya kopa ama ishara ya upendo kuna kikaratasi ambacho kimeambatanisha afu kinauliza kama kimeweka kwenye alama ya kuuliza, kwa maana ya lunch or dinner, help me choose you all. Hamisa ameandika hivyo kupitia kwenye Snapchat story yake kwenye mtandao wake wa Snapchat. Hakuishia hapo, anasema si mnaona, akaweka wimbo ishara ya mwezi February. Always mwezi February huwa ni mwezi wa makopa makopa, si ndio? Yes, mwezi wa mahaba, mwezi wa wapendanao. Akaandika kumekucha, wenye wapenzi wameanza tarehe 1. Yaani tarehe 1 mwezi February huwa ni maalum kwa wale ambao wenye wapenzi. Sasa ni dhahiri anadhihirisha pia hata yeye mwenyewe yuko na mpenzi, ndio maana ameamua kuweza kushare hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat. Yes, Snapchat story yake nyingine ambayo ameshare Hamisa ni kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat, anasema Dina, achana na lunch, mchana joto kuna kila aina ya sekeseke. Dina in a beautiful rooftop restaurant. Yani akiwa anamaanisha kwamba Dina achana na lunch, anachagua Dina yani akienda kufurahia zaidi katika eneo ambalo ni zuri kama ambavyo yeye amesema, yani awe ghorofani kule ambako kuna mgahawa, kuna mambo mazuri ambayo yeye inawezekana akawa anayafurahia zaidi na kufurahia. Afu unajua usiku always inakuwaga pametulia, yani kiasi cha kwamba panafanya mtu kuchagua namna yoyote ambayo yeye anakuwa anaiona. So Hamisa ameandika hivyo kwenye Snapchat story yake na anasema mpo vizuri, then akaweka emoji ya kuchekelea ikiambatana na emoji ya kopa kopa kwenye Snapchat story yake. So huu ni ujumbe ambao unaonekana kama unaibeba pia February na kuanzisha upendo wa kiwango cha juu zaidi kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na hii ni ishara kwamba Valentine yake imeanza vyema na imeanza vizuri zaidi kwa sababu ameanza kupokea chochote kutokea kwa mpenzi wake ama kwa watu wake wa karibu zaidi katika kile ambacho kinaonekana. So far so good, Valentine ya Hamisa Mobetto imeanza kwenye kiwango cha juu zaidi na ndio maana inaonekana kumfurahisha kwa namna moja ama nyingine. So guys, vipi, umeshaanza kutumia zawadi na mpenzi wako ama ndio kusema kwamba Tumwachie Mungu yani. Hebu share na mimi kwenye comment section hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.